Watu wengi wametulaumu sana, lakini fikiria, nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni,
Na niwaonye, hata hii neno tumekopa, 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 tunaenda kukopa, tunaenda kukopa ili iweje? Kwa ajili ya nini? Hivi kwa nini maendeleo tutafsiriwe na mtu ndo atuambie haya ndo maendeleo? Kama hatuwezi kujenga barabara kwa pesa zetu, kwa nini tusiongeze kazi? Kwa nini tusiongeze kazi za kufanya mpaka twende tukakope tujenge barabara?
na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wa kukopa kila siku.
Katika Mithali 22 tena mstari wa 7, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Naye akopaye ni mtumwa akopeshaye. Jamani, tusikope. Tusikope jamani, tusikope, tusikope. Tusikope. Mbona mwanadamu wa kwanza aliumbwa alikuwa analima tu. Analima tu na kula chakula aliishi.
Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bora tufanye sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, hapo anakupa kidogo, unashangilia.
Tumetofautiana, ni matumizi tu ya akili. Kwani ni lazima tusafiri safiri sana hata kwenye nchi? Tusikope, mimi nasema tusikope, tutakuwa watumwa. Kwa nini tuwe watumwa wa mwanadamu mwingine? Tuna mikono miwili, tusikope. Mbona Magufuli ambaye ndo wewe pengine ulikubali sana utawala wake, alikopa, ndo aliyekopa kwa muda mfupi kuliko wakati mwingine. Kwanza hivi vitu vya alikopa kwa muda mfupi tuviache, tuviache. Sisi tushike aliyokuwa anasema akiwa hai, kwamba kila alichokuwa anasema, alikuwa anasema tunajenga kwa pesa za ndani. Kila alichokuwa anafanya anasema tunajenga, sisi ni matajiri, tuna pesa nyingi. Ila alikopa, jasiri aache asiri. Sababu kama alikopa sana, kwa nini? Kama huyu mtu ni jasiri, kwa nini hakusema pale Tanzania tunakopa sana? Inawezekana tu hivi vitu. Inawezekana nchi ni kubwa. Nchi ni kubwa hii. Angejibu Magufuli mwenyewe angekuwepo, lakini kwa kuwa hayupo, mimi nadhani tushika aliyokuwa anasema wakati yupo. Yeye alikuwa anasema hatukopi. Inawezekana hivi vitu vimekopwa kopwa tu, vimekopwa kopwa na jamaa fulani. Na mnao sio mchunguze, chunguza uzuri. Wapo vile vitu hakwenda kukopa Magufuli mwenyewe. Wapo kwa vyote vile waliokopa wapo. Wapo waliokopa, walitumia nini, walifanyia nini? Wachunguzeni, uzuri wapo. Na mkitaka mkafukue na huyo Magufuli kama alikuwa anawadanganya, mlikuwa mnamuogopa kusema. Lakini jasiri haachi asiri. Jasiri haachi asiri. Kama alikuwa anakopa na ulijiona ni jasiri na mzalendo, ungesema